Kukithiri kwa waganga wa kienyeji matapeli. Serikali ituruhusu tuwachape fimbo ya babu, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Mwandishi ni Dr. Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Dr. Riziki Mkali Malela anasema tiba zetu za asili pamoja na umuhimu wake katika jamii zinakosa thamani kwa sababu ya njaa na tamaa za watu matapeli na washenzi. Wanajiita waganga wa kienyeji, kumbe ni wauaji, wachonganishi, wababaishaji na wezi wakubwa. Hebu angalia kwa mfano hii aibu ya hivi karibuni Singida, mganga anaua na kuzika watu. Mpaka sasa miili 10 imefukuliwa nyumbani kwa mganga huyo. Na yawezekana akaua watu wengi tu, sio hao 10 tu. Hii ni aibu na fedhea kwa tasnia ya waganga wa kienyeji nchini. Dr. Riziki Mkali Malela anawaita waganga njaa, sio waganga afya. Waganga afya hawawezi kuua watu na kuwazika. Matendo yao ya hovyo yanasababisha waganga wote wa Afrika wakose maana, na hivyo wagonjwa kuendelea kujenga uchumi wa wazungu kwa kununua tiba hatarishi kwa afya zao. Anasema Dr. Riziki Mkali Malela, mzungu anakutibu ili na kesho urudi. Sisi tunakutibu kukupa afya imara, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Ndiyo maana anasikitika sana kuona watu wengi kuendelea kukosa imani na tiba za asili kutokana na kutapeliwa na hawa waganga wa ovyo. Tiba zetu za asili zina nguvu sana. Ndiyo maana tiba za kizungu zikishindwa unaambiwa jaribu tiba mbadala. Wengi wamejaribu tiba mbadala na matokeo yake yamekuwa chanya. Sasa kukithiri kwa utapeli kunasababisha hata wale waganga wa kweli wasionekane. Wazuri na wabaya wote wanaonekana ni wale wale. Ukweli ni kwamba hawa matapeli hawana chembe ya ujuzi wa haya mambo. Lakini kwa kuwa wanataka kutengeneza pesa, wamekuwa wakijifanya waganga mahiri wa kutibu magonjwa mengi kwa wakati mmoja, kitu ambacho ni uongo. Hakuna anayejua kila kitu. Lakini kitu kingine kibaya sana, wamekuwa wadhalilishaji wakubwa wa haki za binadamu. Wahanga wakiwa ni akina mama na dada zetu, na wamekuwa pia chanzo cha kueneza magonjwa ya zinaa. Sasa masharti ya kuambiwa dawa inawekwa sehemu za siri tena na ume wa mganga. Hii ina maana gani? Hii maana yake watu wanakuwa hatarini kuambukizwa magonjwa. Masharti ya kuambiwa peleka machozi ya simba au jasho la kuku mwenye madoadoa, au kuambiwa ukalete maji yaliyooshea maiti. Wanawake kutokana na utapeli huu wamesha kuwalisha waume zao vyakula vya ajabu sana. Wali unapikwa kwa maji ya kuoshea maiti, mwamba unakula. Sasa hivi kila mlingoti wa umeme una matangazo yao. Hata redio kibao zinawatangaza. Yaani ni ngumu kumfahamu mganga wa kweli ni yupi tumfuate, na mganga tapeli ni yupi tumkwepe. Mganga anakwambia kalete chupa 7 za lita moja moja za damu ya ngamia. Ukishindwa basi wanakwambia toa 1,200,000 tukutafutie. Hatari sana. Dr. Riziki Mkali Malela anakwambia unaenda baharini usiku, mganga amekwambia ukatupe milioni 10 huko. Kumbe kuna watu wamejificha kule wanajifanya majini. Wanapumua kwa mashine za gesi. Unafika unatupa pesa wanachukua, kumbe ni timu ya tapeli. Mwingine anakwambia ana tiba za kujiunga na Freemason, jamani. Au unaambiwa ukatafute kaburi la bubu, sasa utalipata wapi? Kuna kijana mitandaoni ana trendi kwa kunyonga paka. Unaweza kukuta ni maelekezo ya waganga. Waganga kutoka Kongo wanakula sana pesa za Waswahili sana. Jamii imejaa wazee wa ramli chonganishi. Anaweza kukwambia baba yako ndo anakuroga usifanikiwe.
Unakwenda kumkata panga bure. Kanda ya Ziwa wazee wengi sana wamepoteza maisha kwa sababu ya ramli chonganishi. Kijana mmoja anasema aliibiwaga shilingi 18,000 chuoni. Akaenda kwa mganga, mganga akamwambia dawa ipo, gharama yake ni shilingi 30,000. Kwamba akifika hostel atapishana na mwizi wake mlangoni. Aliisha kucheka tu na mganga akacheka, hakutoa. Dr. Riziki anasema wakati wao wanapambana kurudisha heshima za mababu zetu na mizimu yetu, waganga njaa wanapambana kufelisha jitihada hizo kwa kuwatapeli wa Afrika kwa kuwafanyia maigizo ya tiba na utapeli. Wito wa Dr. Riziki Mkali Malela ni kwamba Waafrika kuanzia leo wajue kuwa kuna waganga tiba na waganga njaa. Cha kufanya kwao ni kuwakimbia matapeli na kuwakimbilia waganga tiba. Hasa kwa kipindi hiki tunaposubiri majibu ya serikali ya kuwashughulikia waganga hao kwa kutumia fimbo ya babu na mizimu yetu kutokomeza utapeli wao. Cheers. Wako ni Dr. Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.